Usitafute muujiza ingine. Muujiza mkubwa ni kufanyikiwa kuwa na Mungu, sababu sio rahisi kukuwa na Mungu, ni rahisi kuwa na mwanadamu. Ukikosea mwanadamu ni rahisi ukitubu akusamee, sababu watu wanaweza pia kukusaidia kuongea na ule mtu ili akusikie na kukusamee. Lakini nani ataongea na Mungu ili Mungu amsikie shauri, amsikie ule mtu na kusikia shauri lake ili akusamee? Mwanadamu anasamee masemo, neno unaposema na vile unavyohuzunika kwa sura, lakini Mungu hasamee masemo, misemo, hapana. Mungu hasamee vile unavyohuzunika, vile unavyolia machozi, hapana. Mungu anasamee moyo wa mwanadamu. Ndiyo maana Biblia linatuambia ya kwamba Mungu huwa hadharau moyo uliovunjika. Mungu hasamee vile unavyolia. Mungu anasamee moyo wako. Kwa mfano, kama unakuja kutengeneza mambo yako mbele yangu kama mimi mtumishi wa Mungu, ukimaliza kutengeneza, nitakuwa tayari sasa kukuongoza katika maombi ya toba na kukuombea. Nitakapokuwa nikiomba, Mungu hasikii maombi yangu kama mtumishi wa Mungu, sababu niko tu mtumishi wa Mungu aanza sikia tu. Hapana. Anaangalia moyo wa yule ambaye niko ninamuombea. Kama moyo wa mtu huyu hachukie zile zambi ambazo anazitubu na kuziacha kwa mara moja, Mungu anasikia tu maombi yangu kama kawaida, lakini si kwa ajili ya kukusamehe. Sababu Mungu anasamehe moyo wa mwanadamu ambao unavunjika na unatubu kwa kweli. Kwa hiyo ukifanyikiwa kuwa na Mungu, basi umepata miujiza yote ya dunia. Kwa maana ukiwa na Mungu, nani atakuwa juu yako?